Hayawi hayawi huwa. Jina langu ni Ororodota Ivy Masete.
Niite Orodota Ann Mtonyi.
Tunakaribisha wewe mtazamaji wetu wa Aviation TV, msikilizaji wetu wa Aviation FM na pia wewe ambaye unatufuatilia kwa mitandao yetu ya kijamii pale na our social media platforms. Karibu sana kwenye siku ambayo tumesubiri kwa hamu na gamu. End of the season, crossing the line service. This great Sunday service.
Kumbuka Jumapili hii tunamalizia conference ya Crossing the Line ambayo tulianza siku ya Tuesday, tukaenda Wednesday, tukaenda Thursday, Friday na je, Jumapili hii kama ulikosa hizi siku zingine usikose Sunday, maana umekuwa ukisikia njoo ujionee baraka, ujionee miujiza, maana mtumishi wa Mungu baba yetu Ororo Master Mr. Mofaya amekuandalia a great Sunday service, a 3 in 1 service ambayo kutakuwa na kitu cha kwanza, free prophetic mantle.
Tutainua madhabahu na pia kutia wakfu maadui zetu.
Kutakuwa na special feet anointing kwa ajili yako. Kwa hivyo usikose, njoo upokee baraka zako na ukombozi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Kumbuka Aurora Dot na mwana JTM, hii mantle ambayo tunazungumzia si mantle ya kawaida, ni mantle ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akiiombea kuanzia wakati ambapo msimu ulipoanza hadi sasa hivi, ili wewe mwana JTM uweze kuinuliwa, ili wewe mwana JTM uweze kubarikiwa, ili wewe mwana JTM uweze kuenda ng'ambo na uweze pia kung'aa.
Naam. Naam.
Aurora Dota, sijui kama unafahamu nguvu ambayo hii mantle inabeba.
Ni kweli kabisa. Tunaposema mantle, it's a special mantle for crossing the line.
Aha.
Kumbuka kuna watu walitolewa laini. Kuna watu wanaishi katika umisri wa umasikini, umisri wa madeni, umisri wa magonjwa. Hii ni mantle ya kufanya wewe uvuke hizo vizuizi zote.
Naam.
Kama vile Musa katika Biblia alikuwa na fimbo, akanyosha hiyo fimbo na wana wa Israeli waweza kupita kwenda Kanani.
Naam. Amen.
Njoo uvuke laini uende Kanani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo mwana JTM, kama ulikosa last season, ulikosa the previous season, hii usikose, maana ni mantle ya crossing the line, vile ambavyo Aurora Dota ameweza kusema. Maana kumbuka pia tutakuwa tunatia wakfu ili kuangamiza maadui, maadui pale kazini, maadui kwenye ndoa. Jumapili hii lazima waende Chukulu, maana mtumishi wa Mungu amehakikisha kwamba lazima wafanye nini?
Waende Luele. Ni kweli kabisa.
Aha.
Pamoja na hiyo tunainua madhabahu.
Naam.
Tunaposema kuinua madhabahu, nakumbuka kwamba mwana JTM kuna nguvu katika madhabahu. Kwa hivyo unapokuja kuinua madhabahu kinyume na roho ya kifo katika maisha yako.
Amen.
Kuna watu wengi biashara zimeangamia, kazi imeangamia, ndoa zimeangamia, hakuna chochote ambacho kinaendelea katika maisha yako.
Aha.
Kumbuka katika Biblia Daudi alimwinulia Mungu madhabahu na tauni ikakoma.
Naam.
Kwa hivyo njoo ukamwinulia Mungu madhabahu, jiandae vyema kwa ajili ya hii great Sunday service for crossing the line. Njoo upambane na maadui, uinue madhabahu na Mungu akuondolee kifo katika kila sehemu ya maisha yako.
Nakumbuka kwa yote lazima tuvuke laini.
Naam.
Aurora, sijui kama uko tayari kuvuka.
Niko tayari Orodota, maana siwezi baki nyuma.
Aha.
Like father, like daughter.
Like, aha.
Tushajiandaa.
Yes.
Je, wewe umejiandaa kama sisi? Maana wana JTM wote lazima tuvuke laini, lazima tuvuke laini.
Amen. Kwa hivyo mwana JTM, Jumapili hii si ya kukosa, maana kila mmoja wetu lazima ataombewa, kazi zitarejeshwa, na pia ng'ambo tutaenda, na kwa yote ile lazima maadui wetu waende wapi?
Wagonjwa watapona, ndoa zitafunguliwa, biashara utapokea. Shukulum. Kwa hivyo mwana JTM usikose, njoo Jumapili hii ili upokee muujiza wako na baraka zako.
No. Maana Jumapili hii barabara zote zitakuwa zinaelekea Kanani Donholm. Come one, come all, come expectant.
Come one, come all, come expectant.
JTM is always more fire.
JTM is always more fire.